Jina mabaya, hao ndio watasema umebarikiwa. Ha, ha.
Dhambi ya kuokoe
Helicopter DJ.
Na dhambi ya kuokoe.
Helicopter Broadcast Network.
Mama Bwana Yesu Aita.
DJ Ija. Wekera, angalia, angalia, angalia roho ya sura, angalia, angalia, fire, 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 fire. Angalia Simeoni, hiyo roho ya Simeoni, hiyo roho ya Simeoni. Angalia, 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 angalia.
Baada ya leo inasemekana, unaona hivyo nimekaa, huwa unaumwa na hapo na saida manakuma, nasikia ni kama kitu na kudunga kutokea kwa mgongo.
Nzuri. Eh. Eh. Ni kweli.
Shida hii ingine ni miguu, na shida hii ya miguu ikasemekana imesika watu watatu katika boma yenu.
Eh. Eh. Mama yangu
Na nani mwingine?
Na mtoto wangu.
Na kuna vile nasemekana ukiamuka unasikia kuchoka kama mtu amelala akifanya kazi mzito.
Ni kweli.
Na nikiangalia kwa mikono yako ninaona hakuna lile jambo na jaribu na faulu.
Hakuna.
Hakuna?
Eh.
Hebu fanya hii mikono hivyo na useme vifungo vyote viniondokee.
Vifungo vyote viniondokee.
Na nyinyi wapendwa mwatinda na laumu useme vifungo vyote vimuondokee milele katika jina la Yesu.
Vifungo vyote vimwondokee milele Katika jina la Yesu.
Naona ukisumbuka juu ya watoto wawili.
Ndio, mapacha wako class 8 na walikuwa wamefanya tena na wakakosa school fees.
Wote wawili?
Mm.
Uko na picha zao?
Niko nazo.
Hebu inua. Na Mungu akisaidia hawa watoto wawili, na wewe utamwambiaje dada?
Nitamshukuru.
Utakumbuka?
Nitakumbuka.
Umetoka pande gani?
Kawangware.
Ukija hapo umetoka Kawangware?
Eh.
Hebu na nyinyi wapendwa mwatinda na mwambie kuanzia siku ya leo.
Kuanzia siku ya leo Hautalia tena.
hautalia tena. Mwambie kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Hautalia tena.
Hautalia tena.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila mmoja aseme amen.
Amen.
Lakini ile kitu ameambiwa, anaambiwa akifika kwa nyumba yake aseme amen mara 4. Amen mara ngapi?
Nne.
Amen.
Amen.
Watoto wako wataendelea na masomo na hakuna kifungo yote ya wachawi.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Si nimesikia ukihesabu 30,000?
Eh.
Ni za nini?
Nilikuwa nasema wakinilipa wale watanilipa nitakusanya nipeleke mmoja, huyo mwingine akuwa sitapata zake.
Utapata.
Haya, amen.
Watoto wako watasoma. Hata saa hii kila nimefanya nimeamurisha malaika 38. Sawa sawa?
Amen.
Wakufungulie milango na waondoe maadui mbele yako.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Huyu unasema amefungwa na ulevi ni nani?
Ni mzee.
Mzee mume wako?
Eh.
Jina lake ni nani?
Anaitwa Muli John.
Lakini nitamwombea. Amen.
Amen.
Nitamwombea.
Amen.
Dumu katika habari ya leo.
Kweli.
Kuna wakati ninaona usiku ati una shida na kupumua.
Ni kweli.
Hii kitu inaanza kushika lini?
Usiku kama nimelala.
Una shida na kupumua?
Ndio.
Ushawahi kwenda hospitali kwa ajili ya hiyo shida?
Hapana, sijaenda.
Na shida nyingine ambayo inakutesa ni kuumwa na uti wa mgongo.
Ni kweli.
Na kuumwa na miguu kule chini.
Ni kweli.
Na kuna wakati ati unanyongwa na kitu.
Kitambo.
Kitambo.
Ndio.
Si ninaona kuna shida nyingine, manake kuona mbali ni shida, ukikaa unasikia macho kama iko na vumbi.
Ndio, macho yangu inatoka wakati labda kuna jua kali na nikitoka nje macho inaanza kulia.
Nitakuombea manake inaonekana ni kitu ulirushiwa.
Ndio.
Hata yule mtu alirushia wewe, si ni yule pale? Unataka nimwambie ati waje huyo mtu?
Achukue vitu zake.
Achukue. Na nyinyi wapenda mnasemaje?
Atendewe.
Mnasemaje?
Atendewe.
Huyo mchawi achukue vitu vyake. Mnasema hivyo?
Ndio.
Nitakuambia kwa vile ulisema nikuombee kazi.
Ni kweli.
Maanake naona hakuna lolote na jaribu na faulu.
Ni kweli.
Na shida ingine ni hapa.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Wapi mke na watoto wawili?
Mako nyumbani lakini mmoja ako hapa.
Na mwingine?
Ako nyumbani.
Ako nyumbani.
Eh.
Sasa nataka nimwambiaje?
Abarikiwe.
Alafu?
Na Mungu amfungulie kazi.
Na Mungu amfungulie kazi.
Ndio.
Na Mungu akitenda na wewe utamwambiaje?
Utashukuru.
Utashukuru.
Ndio.
Utakumbuka?
Ndio.
Na nyinyi mwambieni na ikuwe hivyo.
Na ikuwe
Sema mara nyingine.
Na ikuwe hivyo.
Na dada huyu akasemekana kuna sinda ambaye ako nayo ya kuhemahema, na haukuwa unaenda kwa kanisa. Kwa nini?
Nilikuwa naenda kanisa ya Catholic.
Kuna wakati haukuwa unaenda kwa kanisa. Kwa nini?
Nilikuwa tunaamka nasikia nimechoka sana, miguu inauma, mgongo inauma kabisa nikiinama.
Ukiamka unasikia mgongo, miguu kuchoka.
Nikifanya kazi ya kuinama mguu inauma kabisa mpaka napata saa imeisha tu, huwezi enda sasa.
Sasa ukiamka hauendi kanisa. Juu mguu inauma, kuchoka. Umefanya kazi sana.
Ya, unachoka na kazi ya kufanya kazi ya nyumba tu, unasikia tu umechoka tu sana.
Sasa hauendi.
Lakini venye nilikuja hapa last week, last Sunday nilisikia tu nirudi tena.
Ulisikia urudi tena?
Na leo nimefika hata mapema.
Pigeni ya makofi. Amen.
Amen.
Nitakueleza tu mambo kadhaa. Bora wewe utege tu masikio yako unisikize. Si unasikia ninaongea Kiswahili?
Ndio.
Amen. Maanake nikiongea Kisungu, Kisungu yangu huwezi kusikia. Aya. Mimi nasikanisha Kisungu, nikianza kuongea Kisungu hapa nyinyi wote mtatoka.
Kabisa.
Unajua ile Kisungu ya mabua?
Ya wasungu.
Hapana, ya Wajaluo. Usai kusikia Mjaluo akiongea Kisungu? Anaongea anafanya karulimi wa. Okay, nilikuwa nakueleza hivi. Amen.
Amen.
Kuna shida ambayo uko nayo ya kuumwa na hapo.
Ndio.
Inua mikono yako miwili mahali uko na useme amen.
Amen.
Sema mara nyingine.
Amen.
Baba, na ni katika jina la Yesu nalibariki jina lako na kusema na asante. Gusa mfalme, gusa, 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 gusa mama yule.
Gusa Yesu.
Amen.
Amen.
Mama yule ako pale amefunga kitambaa, asimame. Mko na nani? Sitakuja kukuongelesha tu pole pole, ninajua.
Sawa.
Lakini sio shida hapa, nitamuombea.
Amen.
Mambarua ni nini? Unafaa kiatu namba ngapi?
Namba 6.
Namba 6.
Lakini miguu inauma mpaka inafura, hata huwezi vaa kiatu, inakushika kwa sababu.
Kwa hivyo huwezi kuvaa hiyo namba 6?
Sasa ukiniombea na mimi nikiamini si kiatu nitaweza kuvaa. Hata hiyo kitu inaniuma sana mpaka nashindwa na kazi.
Hapo?
Yeah, inauma sana.
Okay.
Na mgongo pia inauma sana. Sasa sijui ni shida gani inanisumbua.
Na kiatu nafaa namba 6.
Kiatu nafaa namba 6.
Lakini mguu inauma.
Inauma tu hivyo bure.
Sasa hata huwezi kuvaa kiatu inatoshea.
Unavaa kiatu kubwa kwa sababu hizi joints zinauma. Sasa Ndio.
ndio unavaa kiatu kubwa. Lakini namba yako hasa ni 6.
Namba yangu ni 6.
Lakini juu mguu inauma. Unaitwa nani?
Naitwa Wanza.
Wanza. Huyo ni
Mkamba. Mkamba.
Ngoja nikuombee. Si mimi nataka nikuombee ufae. Ona ni kweli ni kubwa kidogo. Elekeza mkono tumuombee. Wapi baba ya mtoto?
Mko ushago nyumbani.
Unataka nimwambiaje?
Mwambie akuje pia ajue neno la Mungu pia.
Yes.
Akuje akae na mtoto wake kwa sababu mtoto anamhitaji sana.
Mtoto anamtaja.
Anamhitaji. Alafu pia tumwambie tupatie kazi mzuri pia sisi tuendelee kufanya kazi.
Ehe.
Ndio.
Alafu
pia mimi namhitaji anisaidie kulea mtoto.
Si ni mzuri ndiye akuje ndio mgongo iweze kuuma, si ndio? Ai. Sio baba mtoto ndiye biritoni yake. Elekeza mikono yako vile hapa tuombe. Na useme amen. Atatembea. Wacha tufanye maombi. Wewe mwenyewe ukitoka basi tutaona ile Bwana atatenda. Hata mzee nimeongea na yeye saa hii, ameniambia hata nikusalimie.
Sawa, asante.
Sawa, asante. Hata yeye nimemwambia hivyo, umeniambia sawa, asante.
Okay.
Kila mmoja aelekeze mikono yake hapa na useme amen.
Amen.
Ama nimeongea vibaya? Nimemwambia kuja asubuhi mgongo niwashe kuma. Nimeongea vibaya?
Hapana.
Si hata Kibaki alisema na kazi Tuombe, tuombe please, tuombe, tuombe.
iendelee.
Kila mmoja elekeza mikono yake vile baba. Baba, na ni katika jina la Yesu, kumbuka mtoto huyu ninamuita baba yake mahali yuko kwa dakika hii.
Ndio Bwana.
Muondolee shida aliyo nayo dada huyu ya miguu na kuma na bafu kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nakemea ugonjwa wa high blood pressure na kuhangaika.
Ishindwe.
Kila pepo aliyekuwa ametupiwa ili ahangaike na asipate njia.
Ndio.
Hiyo roho naikemea na kuivunja.
Shindwe.
Bwana msaidie na kumfungulia njia ya kazi.
Saidia Yesu.
Ili jina lako litukuzwe na libarikiwe.
Ndio Bwana.
Katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Nani alikuwa na ugonjwa wa sukari?
Sijui.
Na hata wakati nilikuwa ninaomba nikaambiwa huwa unasumbuka kwa ajili ya ndoto mbaya.
Ndio, nilikuwa naota vibaya, hata saa zingine naamka nashtuka, napata mtoto ameketi kwa kitanda, nikimwangalia naanza kucheka.
Wewe mwenyewe?
Eh.
Ama mtoto anacheka?
Yeye ameketi kwa kitanda usiku kitu saa 7.
Yes.
Alafu ukishtuka sasa umelewa na usingizi.
Umelewa.
Kabisa huwezi yapinduka.
Umelewa.
Sasa ile unashtuka.
Yes.
Unapata mtoto ameketi kwa kitanda, alafu ukimwongelesha yeye anacheka.
Ehe.
Alafu sasa unasikia ni kama kitu imefungua mlango imejifunga hivi.
Ehe.
Alafu tukachukua ile mafuta nikampaka tukaomba.
Yes.
Nikakemea hiyo shetani.
Yes.
Nikakisha taa tukakaa kidogo alafu tukalala.
Yes, nitaomba.
Ndio sister yangu akaniambia tukuje hapa.
Helicopter.
Last, my sister, yeah.
Akakwambia mkuje helicopter.
Yeah.
Lakini mtoto hana shida, ile kitu inaona nasumbua. Kuna watu walichukua kiatu yako. Ndio unaona kabla miguu ianze kukuuma ulikuwa unaishi na hii shida ya kuganda.
Nilikuwa
Unaishi na hii shida ya kuganda, kukufa ganzi.
Kabisa mpaka unashindwa na kila kitu.
Unashindwa na kila kitu?
Unasikia tu hauna nguvu.
Ndio hiyo kushindwa na kila kitu.
Unatema mate alafu miguu inaanza kutembea.
Unatema mate alafu
Unaitemea miguu mate. Unaitemea mate
miguu?
Hata mikono.
Unatemea mate.
Hivi. Alafu sasa inaachilia.
Inaachilia. Sasa ile imeganda una pu. Jina yako ni nani?
Wanza.
Wanza. Sasa nikuulize, ulikuwa na hiyo shida ya kuganda miguu? Ukiganda miguu unatemea mate. Pu, ina
Unaamini tu.
Oh, ndio sasa
unaamini kwa sababu umeujui sasa utafanya nini?
Ndio unatemea mate juu haujui utafanya nini. Unatemea mate. Mikono mate.
Yeah.
Miguu
mate. Alafu inaacha, inasimama vizuri.
Alafu ukitemea mate
inakuwa sasa free
inakuwa free. Aya, ni kama gari tu. Si unajua gari wale wameendesha gari kuna mahali mtu anaweka free. Iko?
Iko.
Amen.
Amen.
Yaani sasa hiyo inakuwa ikitembea na speed ya zero, yani yeye anasema anatemea mate inakuwa
free.
Anatemea mate inakuwa Tafadhali nataka ako mniwekee ndio nitakuwa ninaweka kwa gari.
free.
Nikikasirika naweka ako ninaanza kusheka. Sema amen. Anatemea mate alafu inakuwa anatemea mate alafu inakuwa. Elekeza mikono tumuombee ndiye akae free. Na kila mmoja na aseme amen. Baba, na ni katika jina la Yesu natangaza baraka nyingi na ushindi. Mtoto na akue katika bila shida yote kwa jina la Yesu.
Ndio.
Amen. Lakini mtoto wako atakuwa tu vizuri.
Amen.
Ikawaje matatizo na mashida ambayo anapitia ni mengi, mtoto wako atakuwa sawa.
Amen.
Sawa?
Amen.
Sasa sawa. Keti tu. Lakini mtoto atakuwa sawa. Inua mikono na useme lazima nibarikiwe.
Lazima nibarikiwe.
Sema lazima nibarikiwe.
Lazima nibarikiwe.
Na wale wote.
Na wale wote Wanaopigana na maisha yangu.
wanaopigana na maisha yangu. Hawataniona.
Hawataniona.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema lazima nibarikiwe.
Lazima nibarikiwe.
Brother simama. Habari ya leo?
Mzuri.
Naona kila kitu unaanzisha huwa unaiweza kama iko katikati. Na kuna shida ambayo umekuwa nayo ya tumbo yako kumaumia kwa kitovu. Na kuna kijana wenu anakaa kuchanganyikiwa. Jina yake ni nani?
Kioko.
Kioko. Ni nini kuna hii sikio nasikia pa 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 usiku?
Nikisikia kama kuna kakitu naamuka na nasugua. Kama kakitu kana fly.
Aje?
Kama kakitu kana fly.
Kufurahi. Nitaomba hiyo yote itaisha.
Asante.
Amen.
Amen.
Na hiyo shida aliyo nayo Bwana amalize katika familia.
Amen.
Baba, na ni katika jina la Yesu, kila mmoja elekeze ainue mkono wake na useme amen.
Amen.
Yeyote ambaye milango yake imefungwa na waganga, nimeifungua sasa.
Amen.
Wewe haujafungwa, wewe haujarogwa, wewe umebarikiwa.
Yes. Ndio.
Kuanzia leo na kuendelea.
Amen.
Hata mtoto huyo wako wa kijana nimembariki.
Amen.
Sister, ulipotelea wapi? Wapi wapi kijana? Umemwacha nyumbani? Uliona DVD ile uko wapi hapo?
Sikuitazama.
Umekuja leo?
Nimekuja hata nimeingia saa hizi.
Kutoka ile wakati?
Nimetembea nyumaye.
Oh, hata ile DVD ilitoka, wewe nitakupea moja ukaone.
Asante.
So, unakumbuka hiyo wakati?
E, nakumbuka.
Mwezi gani?
Ilikuwa ni mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Yeah.
Ilikuwa mara yako ya kwanza?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Na si unaona mimi nakumbuka watu, nikikuona tu nakumbuka ulikuwa hapa.
Asante.
Lakini ile naombea wewe na ile 10,000 ilikuwa unasema jana?
Ndio. Nahitaji pia.
Unahitaji pia?
Eh.
Baba, mfungulie mlango apate 15,000 mara tatu.
Amen.
Hiyo ni pesa ngapi? Nimehesabu baba na nikaona ni 45. Ufungulie njia apote hiyo kwa jina la Yesu.
Asante.
Wewe ukwenda mwathani agwikire atia? Ni tutitwarikani na unajua media nilikutoa kule nikakwambia ukuje hapa nataka kukuona. Wewe unataka Mungu akutendee nini?
Ngwendaga ndirikane.
Ati gwikete?
Ndirikane.
I ciana iria ingĩ nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa ciana cigana?
Ithatũ.
Ithatũ wanjĩra atĩa?
Ũmwe arĩire green card.
Ehe.
Na ndathire rũraya.
Ndathire rũraya.
Ũcio ũngĩ arĩkirie form 4 last year na ndonete wĩra.
Ehe.
Ũcio ũngĩ kwa mũthuriwe na nĩamũthumbũraga.
Ehe. Rĩu koguo ũrenda tũmahũre kĩũndũ kĩu gĩothe gĩthire?
Gĩthire.
Na arabu na Ngai akũrathime. Ngai eka ũguo ũrenda ũkamwĩra atĩa?
Nĩngamũcokeria ngatho.
Nĩ ndona nĩ kwĩna kĩndũ gĩthiaga nyũmba yaku.
Njiguaga ũtukũ kũu igũrũ.
Ũiguaga tarĩ kĩ?
Ndimenyaga, njiguaga nĩ kĩndũ kĩritũ.
Ĩĩ, ona nĩ kĩndũ gĩtũmĩtwo ĩ. Ona ũrĩa ũtũmĩte rĩ, ĩ ũyũ. Ndũtige kũmwenda kũrũme gũtũ. Ũrenda ndĩmwĩre atĩa tondũ ti mũndũ mwega?
Mwĩre o indo icio ciake.
Atigane nawe. Na ũtige gũthumbũrwo nĩ magego. Ithe tiguo? Haya. Kuja, kuja na msichana wako. Kila mmoja elekeze mikono yake miraba, kila mmoja elekeze mikono. Ulisema unataka Bwana akutendee nini siku ya leo?
Anisaidie.
Usome, ufanyikiwe.
Nisome nifanikiwe.
Alafu ache kukasirika. Huyu mkikosana, wacha hivyo mnasemanga. Huyu akikasirika na umago na kichwa ya kukasirika, si ugonjwa. Anakasirika kichwa kinamu. Kwa hivyo anaweza kukasirika au karibia kume. Baba, na ni katika jina la Yesu nakabidhi wapendwa hawa mikono yako mfalme.
Ndio Bwana.
Bwana, tazama huyu msichana vile anasikia njaa.
Ndio.
Mkumbuke ili akule kaugali mfalme.
Ndio Bwana.
Na muondolee hasira kwa jina la Yesu.
Ndio.
Katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Nimekuombea hata njaa. Msichana anasikia njaa huyo. Kila mmoja asimame, kila mmoja asimame. Mashini ni ya nini? Mashini. Nasikia unaongea mambo ya mashini. Eh?
Ni mashini ya rangi.
Mama bali. Yes. Oh.
Nzuri sana.
Nilikuwa nimekwambia nitaongea na wewe, si ndio? Unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Esther nani?
Esther Mbone.
Okay.
Bishop, ni mashini ya rangi.
Yeah?
Mashini ya rangi.
Mashini ya rangi.
Eh.
Baba, na ni katika jina la Yesu saidia watu hawa wote.
Saidia Yesu.
Hata yule dada umkumbuka mfalme.
Kumbuka Yesu.
Wafungulie milango kwa maana wewe ni Bwana.
Ndio Bwana.
Hapa ni mpaka kwa kwani Mungu.
Yes.
Baba, na ni katika jina la Yesu na nibariki jina lako na kulinua. Ninasema ni asante kwa ajili ya ukoo kwa mbinguni mfalme.
Ndio Yesu.
Kristo mwana wa Mungu, nikiomba ukumbuke watu hawa kwa maana ni Mungu.
Kumbuka Yesu.
Wasaidie watu wako lite na jina lako.
Ndio Yesu.
Wapanulie mipaka kwa maana ni Mungu.
Ndio Yesu.
Naso nguvu zote za giza na mashaitani.
Shindwe.
Kila pepo ya kutupiwa na kurushiwa. Naangamiza na kuvunja katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Keti kidogo. Amen. Kuna sister nilikuwa nimemwambia pale nitamhudumia mwenye nilikuwa nasema ako na kibeti kama yangu. Na ni ukweli vile anasema ya kuwa hajai kufurahia ndoa.
Ni ukweli.
Kwa nini unasema hivyo? Na ninaona uko na shida ya kuumwa na hapa.
Pananiuma usiku.
Na kwa mayama na kuumwa na miguu kule chini.
Uwaga inaniuma huyu mmoja.
Kwa nini unasema hujai kufurahia ndoa?
Mimi niliolewa, baada ya kuolewa alafu mume wangu akakufa.
Uliolewa alafu baada ya kuolewa mume akakufa?
Eh. Sasa tangu siku hiyo niko na karibu miaka 10 sijapata mwingine.
Hujapata mwingine?
Mm.
Na si mambo ya mume, ulikuwa umeenda kwa mganga na ukapakwa kitu?
Yeah, nilienda.
Ile kitu ulipakwa ilikuwa ni nini?
Ilikuwa dawa nilipakwa.
Ulipakwa?
Yeah.
Mganga anasema nini?
Aliniambia eti hiyo dawa amenipaka, yani itafanya tu nitapata mume.
Hiyo dawa yenye amekupaka itafanya upate mume?
Yeah.
Na sikutoka hapo nimeona umekutana na watatu.
Nakutana nao lakini wakienda.
Wakienda?
Eh.
Unajua mganga alipaka wewe dawa baya?
Hata sijui.
Si ni ule huyo mganga sahi? Wewe mganga. Kuja nitandike bakora 10.
Amen.
Mnasema mganga atafanya nini?
Atandikwa bakora 10.
Aashiria ndoa ya dada huyu.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Na ninaona kuna shida nyingine ambayo mkono ya kuumwa na mkono.
Mkono inaniuma ikiteremka na hii mguu.
Inauma?
Inauma huku ikiteremka na hii mguu.
Inauma ikiteremka?
Yeah.
Inauma?
Inauma yani kutoka kwa mkono mpaka mguu yote.
Ndio hiyo kuteremka.
Yeah.
Pigieni yenda na makofi mazuri. Amen.
Amen.
Anasema mkono inamuuma ikiteremka.
Ikiteremka na chini.
Si Bwana amponya kuanzia siku ya leo.
Amen.
Ni nini inazuia ndoa yake? Anasema mume alikufa. Na kama amekufa si ati ni kusema ati anaweza kuishi hivyo. Shetani ashindwe.
Ashindwe kabisa.
Anaweza akafungukiwa na mlango mwingine. Kwa nini hawezi? Ninaona vile yuko, ninaona Bwana anataka kumbariki lakini kuna kitu imezuia. Na kuna wakati hata naona kuna kitu inarukaruka kwa tumbo.
Kuna kitu inatembea hapa kwa tumbo hapa kando.
Hapa kando.
Yeah.
Na huyu mtu Mtanzania ni nani?
Mtanzania ni mimi mwenyewe. Babangu ndio Mtanzania.
Na wewe?
Na mimi ni Mtanzania sababu babangu ni Mtanzania.
O, umekuwa Mtanzania sababu baba ni Mtanzania?
Mama ndio Mkenya.
Mkenya.
Yeah.
Na baba ni Mtanzania.
Baba ni Mtanzania.
Kwa hivyo umekuwa Mtanzania juu ya baba. Yeni ya makofi amekuwa Mtanzania. Amen.
Amen.
Okay, nani ako ni nani ako hapa ako na Biblia? Ka Biblia kako na ngozi ya black. Ile cover ndio ngozi tu.
Leta.
Iko na Agano Jipya na ya Kale. Okay. Keti tu nitakuona sahi. Naona umepigwa vita na Pastor Mujaruo. Nitakuona sahi. Kila mmoja ni kama waganga wanapiga piga zile tu vitu yao, hata sisi tupiga piga Biblia.
Amen.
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 Ndio tuone mahali ndoa yake hii Jina Bwana libarikiwe.
iko. Amen.
Kama waganga wanapiga piga nicha ile tu vitu inaitwa nini? Karabash.
Karabash.
Amen.
Amen.
Hata mimi weza nipiga piga Biblia.
Biblia.
Kwa vile hata vile napiga piga hii Biblia, ninaona mganga huyu alikuwa analala na yeye. Jina lake ilikuwa ni nani?
Alikuwa
Mganga.
Yes.
Hata sijamjua.
Kwani wewe unaweza kwenda ukakubali mtu hujui? Watoto wafunge macho wote, wafunge masikio si macho.
Sijamuelewa.
Manake ninaona kuna kitu aliweka, hiyo ndio inazuia. Manake unaona unapatana mtu akifika ni kukusaidia ps.
Ni hivyo, hata nikifungua biashara saa hizi niko na saluni na hata haifanyi.
Wewe unafikiria ni nini? Kila mmoja ainue mkono wake. Baba, hebu pelekea udada hii kabibilia pale mahali huko.
Simama tu hapo.
Na muulize hii 3,000 ameweka wapi?
3,000 hata sina. Sijaweka mahali.
Baba, kila mmoja elekeze mkono. Baba, na ni katika jina la Yesu nalibariki jina lako, mtakapofahamu kweli kweli itawaweka huru. Huyu ni sister anataka ndoa. Naona anakwenda kufanyikiwa, naona kuna mtu amesimama hapa katikati. Huyu dada anataka ndoa, lakini kuna mtu amesimama. Huyu mtu nimesema ni mganga. Na nikaa Chanzo ya shida yake na tatizo yake ya ndoa inatokana na hiyo. Yes, hiyo nimemaliza. Baba, na ni katika jina la Yesu naomba yeyote yako katika ibada ya leo afanyikiwe.
Amen.
Dada huyo afanyikiwe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kuna dada ako na kakofia hapo na kuna sister ambaye ako nyuma yake. Na umuulize ni nani alikuwa anagojeka malaria kichwa kwao.
Ni mimi.
Hebu inua mkono wa kulia uwekelee hapo kwa kichwa useme sitagonjeka malaria kichwa tena.
Sitagonjeka malaria ya kichwa tena.
Na unasemekana kuna wakati usiku na shida na kupumua. Na shida ingine ni kuuma na miguu kule chini.
Ndio, na kitu kunitembea na hata tumbo.
Eh?
Kitu kunitembea na hata tumbo pia.
Kitu kutembea?
Eh.
Sio kitu kisikutembea tena kiende.
Ndio.
Unaonekana ya kuwa mahali unaisha utosheleki hata kidogo.
Ndio. Si kwa sababu ni mali tu nafanya kazi.
Eh?
Yeah. Kwa sababu pesa intoshi.
Kwa sababu Kwa sababu
ya pesa. pesa ni kidogo.
Alafu kwa sababu
hainisaidii venye ninataka.
Sababu ingine?
Sababu ingine ni hata nikigonjeka iwezi nitosha kwenda hospitali.
Sababu ingine?
Sababu ingine ni kutaka tu maombi.
Sababu ingine? Wewe ni wa wapi?
Mimi natoka side za Kayole, mahali panaitwa Jacaranda.
Kwani ni wapi nyumbani?
Kwetu nyumbani ni Kakamega.
Oh. Lakini kwa sababu naishi hapo?
Huku naye naishi.
Ungetaka Bwana akutendee nini?
Nataka tu Bwana anijalie sana, aniondolee magonjwa kwa sababu naishi kama nashindwa ni nini na nitembea kila saa.
Kwa sababu?
Na nataka pia uniombee niweze kupata nyumba yangu na pia na mtoto.
Mume na mtoto? Kwa sababu?
Kwa sababu nataka hiyo tu Mungu anijalie tu na hayo.
Kwa sababu Mungu akubariki.
Anibariki.
Amen. Sasa umeelewa vile anasema anataka?
Ndio.
Yeye hatosheleki na mahali anaishi kwa kuwa anataka Musa
na watoto.
Na mtoto. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo ndiye kwa sababu hatosheleki.
Hatosheleki.
Kwa hivyo aombewe apate msakoro na mtoto.
Na mtoto.
Kwa sababu hiyo ndiye hatosheleki.
Ndio.
Kwa hivyo kwa sababu hiyo aombe.
Aombewe.
Na hiyo kitu nayo inatembea kwa mwili, aombewe iondoke.
Kabisa.
Na kwa sababu hiyo aombewe apate
mzaguru.
Musakuru. Baba, na ni katika jina la Yesu mfungulie mtu dada huu mlango wake kwa maana unaweza.
Ndio Bwana.
Bwana, ukimfungulia jina lako litatukuzwa na kuinuliwa.
Ndio Yesu.
Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Lakini hivyo anasema atatendewa. Ingawaje amekuwa akipitia hali ngumu, Bwana ananiambia kwa atamsaidia.
Amen.
Na kila mmoja aseme amen. Huyo mwenye alikuwa na shida ya kuvuja damu haitamrudia tena.
Amen.
Katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai.
Yes.
Yule ambaye hana kazi apate kazi kuanzia kesho.
Ndio.
Kuanzia kesho.
Ndio.
Kuanzia kesho.
Ndio.
Yule ambaye anahitaji mume kuanzia dakika hii nimefungua mlango.
Ndio Bwana.
Nenda na upate mume na ufanyikiwe.
Amen.
Hata sasa hivi ukitoka ukifika kwa stage utaona wewe mwenyewe.
Amen.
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 Nimefungua mlango wako ukienda na ukirudi. Ubarikiwe na upate pesa. Na ukikutana na simu, ukipatana na mobile kwa njia, toa laini, weka
Weka yako.
Nimebariki maisha yako. Hawezi kulaaniwa, hawezi kufungwa, hawezi kuzuiliwa.
Amen. Amen.
Yeyote atakayepigana na wewe, huyo mtu hata shida.
Amen.
Yeyote atakayekubariki Bwana atambariki.
Amen.
Yeyote atakayekulaani Bwana ndiye atamlaani.
Amen.
Wakuinukia watakuja kwa njia moja.
Yes.
Bwana atawapiga kwa njia saba.
Amen.
Njia ngapi?
Saba.
Nimefungua anga yako.
Kabisa.
Anga yako ya mambo mazuri.
Ndio.
Ninaona kuna watu 48 watafungukiwa na mlango wa kwenda nje ya Kenya.
Ndio.
Na ukifika huko nitumie suti na tai ya yellow.
Amen.
Na slippers za red.
Amen.
Baba, na ni katika jina la Yesu fungulia hawa wote mlango.
Fungua Yesu.
Inua mikono na useme amen.
Amen.
Sema sitasumbuka usiku.
Sitasumbuka usiku.
Sitasumbuka usiku.
Sitasumbuka usiku.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema sitasumbuka usiku.
Sitasumbuka usiku.
Si Na unajua jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hii maombi ya jioni nilikwambia ni ile maombi ya Elia. Ya nani?
Elia.
Elia alikuwa anaomba maombi ya jioni, lakini Mungu alikuwa anajibu maombi yake.
Kabisa.
Ninasema Bwana ajibu maombi yako ukitoka hapa.
Amen.
Hautasumbuliwa na mchawi.
Kabisa.
Hautasumbuliwa na mganga.
Amen.
Bwana amefungua milango yako.
Ndio.
Uende na ufanyikiwe.
Ndio.
Uende na ubarikiwe.
Ndio Bwana.
Usilaaniwe.
Yes.
Usifungwe.
Yes.
Usizuiliwe.
Ndio.
Uponyaji juu ya maisha yako.
Ndio Bwana.
Baba, na katika jina la Yesu saidia watu wako.
Saidia Yesu.
Afanyikie waendapo na warudiapo.
Ndio Bwana.
Bwana ukiwatendea sifa na shukrani kwako.
Yes.
Hata yule dada ako pale na afugi macho.
Yes.
Bwana msaidie mfalme.
Saidia Yesu.
Katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Kila mmoja aseme amen.
Amen.
Mi ushuhuda yangu ni ya huyu mtoto, kwa sababu nilikuwa nimeteseka miaka mingi sana. Nilikuwa napata mimba zinatoka, zilikuwa mimba 9 zenye zilikuwa zimetoka. Napata zinatoka mpaka nikakuwa sasa niko desperate, sina nini ama nini, yani sina la kufanya. Lakini nilipokuja kwa mtumishi wa Mungu akanifanyia maombi, tukafanya maombi na yeye. Vile nilikuwa na mimba ya huyu, hata sikuteseka hata vile nilikuwa nateseka. Huyu ni mtoto wangu kama wa 10, lakini nashukuru Mungu juu nimemshika na mikono. Sifa na shukurani ni za Mungu, na naombea pasta, Mungu ampe nguvu na ampe uwezo ili aweze kuhudumia watu wengi. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Nikwambie kitu sahihi. Huu si mwaka wa waganga na wachawi kukusumbua. Wakapiana mambo mapya. Wakapiana mambo mapya.
Kuna mzee ako pale na anaonekana kuwa amekuwa na problem, manake anapanga mambo mengi lakini hakuna kitu na faulu.
Ndio.
Hii vita inatokana na nyumbani. Naona ni kurogwa, wamerogwa. Na akichunguza utakuta ya kuwa kuna wakati wa Disemba walipata kuku imeuliwa na ikawekwa kwa mlango.
Ni ukweli.
Na unakuta ya kuwa wakati ule mlikuta kuku, mlikaa wiki moja ng'ombe ikakufa. Alhamisi gari ilikuwa taka kukugonga.
Mimi mwenyewe nakuanga driver. Sasa sijui ni nini lilitendeka kwa barabara.
Ni mapepo inatokana na nyumbani. Na huyo mtu alikurushia, huyo mtu inaonyeshwa na Roho wa Mungu Jumatano usiku, ndiye alienda kwa mganga na akaambia mganga warushie huyo ajali. Lakini hiyo ajali mwenye kutuma imrudie.
Amen.